Bwana, gumzo sasa hivi ambalo linaonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Official Lynn. Huyu mwanadada Official Lynn ni mwanadada fulani hivi mrembo kweli kweli, mdada fulani hivi mwenye sura yake mjini, mdada fulani hivi ambaye anapendeza kinoma noma, au sio? Ya hapo awali mdada huyu kitu ambacho kilimfanya mpaka akawa superstar ni uigizaji wa Bongo Movie, au sio? Ya aliigiza filamu fulani hivi ambazo zilionekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa sasa hivi mdada huyu kwenye upande wa uigizaji design kama kashapoa, yani afanyi sana sanaa ya uigizaji, lakini sasa hivi kitu ambacho bado kinampa jina ni kutokana kwanza na status yake ya kuweza kutembea na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga. Alishawahi pia kuwa na hiyo skendo, au sio? Bwana, sio skendo tu bali ni kitu ambacho kiko ni cha ukweli kabisa, au sio? Ya mwanadada huyu ameweza kufanya interview na media moja hivi ambapo ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuielewi, lakini cha ajabu ni kwamba kabla hizo stori zote hazijaendelea ameelezea ukweli mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake ye pamoja na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga ambaye kwa sasa hivi ni mpenzi wa Tanasha Donna Oketch. Mengi tu leo tutaenda kufahamu, au sio? Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mwanadada huyu sasa hivi ana ujauzito. Ana ujauzito. Ana ujauzito ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini yote kaweza kuyaweka wazi. Ujauzito ni wa nani tunaenda kufahamu, nani ambaye anahusika na ujauzito tutaenda kumfahamu ujauzito wa mwanadada Official Lynn. Mwanadada huyu kwa sasa hivi ni mfanyabiashara wa kujitegemea, au sio? Ndio kitu ambacho kinaendelea kumweka mjini na ndio kitu pia ambacho bado kinaendelea kumpa ustaa kwa sababu hachuji, au sio? Ya, kwa sababu hata kama watu wanakuongelea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama ukionekana kwamba wewe umeshachuja au una pesa, nani tena atakufuatilia? Lazima upotee, au sio? Kwa hiyo mwanadada huyu bado anaendelea ku maintain jina lake town na watu wengi kuonekana kumfuatilia kwa sababu ni mfanyabiashara, anaingiza pesa zake binafsi, and by the way ni mtu ambaye ni wa mitandaoni sana sana sana, au sio? Sasa hapo awali mwanadada huyu alishawahi kudeti na Diamond Platnumz na mahusiano yao yalikuwa ni kipindi kile ambapo Diamond Platnumz yupo na Zarina Hassan Zari the Boss Lady, au sio? Sasa anasema kwamba moja kati ya interview ambayo ameweza kufanyiwa hivi karibuni aliweza kusema kwamba yeye kipindi yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa sawa, ni kama vile anachepuka, au sio? Ni kama vile alikuwa ni mchepuko, au sio, kwa Diamond Platnumz, alafu Diamond Platnumz alikuwa anachepuka kwa Zari, au sio? Kwa hiyo mwanadada Official Lynn anasema kwamba alibahatika kidogo kumconvince. Unajua tena mapenzi hayana mwenyewe, au sio? Ya, mapenzi hayana mwenyewe, na anasema kwamba alibahatika kumconvince, mkate ukawa si mgumu kabisa mbele ya chai. Diamond Platnumz akakubali kwenda kwa wazazi wake Official Lynn. Unaona Akakubali kwenda kwa wazazi wake Official Lynn. At the same time kipindi hicho hicho Diamond Platnumz bado yupo na Zarina Hassan, au sio? Lakini kule nyuma pazia anaenda kwa wazazi wake na Official Lynn. Official Lynn ndo anavyodai hivyo kwamba yeye alimconvince Diamond Platnumz mpaka akakubali kwenda nyumbani kwa Official Lynn. Sasa alipoenda kule Diamond sijui alikuwa na mshenga, sijui alikuwa peke yake, mimi sitaki kuelewa, lakini Official Lynn anadai kwamba Diamond Platnumz alienda kwa wazazi wake, na alipofika kule Diamond Platnumz akajitambulisha kama mchumba wa Official Lynn. Unaona kama mchumba wa Official Lynn, manake yupo tayari kabisa kuweka kifaa ndani. Sasa kutokana na imani yake ya Diamond Platnumz ya Kiislamu, wazazi wake Official Lynn hawakushangaa, hata Official Lynn hawakushangaa kwamba Diamond Platnumz anajulikana bado yuko na Zarina Hassan, lakini bado at the same time anaenda kuchumbia kwa Official Lynn. Unaona? Kwa hiyo hawakushangaa kwa sababu imani ya Kiislamu inaruhusu kuoa wanawake zaidi ya watatu wanne, ni ruksa, au sio? Kwa hiyo Diamond Platnumz alienda pale kama kumchumbia Official Lynn. Na Official Lynn alikuwa ameridhia hicho kitu kwamba yeye yupo tayari kuwa mke wa Diamond Platnumz, au sio? Haya mapenzi bwana. Yaani kipindi kile Zarina Hassan yupo katika mahusiano, mimi nadhani kwamba mambo mengi sana kumbe Diamond Platnumz alikuwa anamfanyia mwanamke huyo. That's why hakuweza kuvumilia akaamua kuchapa mwendo, au sio?
Kwa hiyo hebu assume kwamba kipindi kile Zarina Hassan yupo na Diamond Platnumz, ndio kipindi hicho hicho Diamond bado alikuwa na date na Hamisa Mobetto na mpaka wakabahatika kabisa kuzaa na mtoto, au sio? Sasa hebu jifikirie kwamba vipi na Official Lynn na yeye kama angezaa mtoto, si hapo ndo Zarina Hassan angechanganyikiwa, kwa sababu alionekana kuchanganyikiwa kwa Hamisa Mobetto. Sasa vipi kama ingejulikana kwamba bado ana Official Lynn ana mtoto na yeye, lakini kubahatika Official Lynn kupata mtoto, unaona eh? Na sio kwamba kubeba ujauzito, alibeba ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya ule ujauzito ulikuwa ukawa umeharibika, yani ukawa umetoka, unaona eh? Ya, sasa maana yake hapo kuna tupa picha kabisa kwamba kumbe hata Official Lynn alikuwa na possibility ya kupata mtoto kipindi kile Diamond Platnumz yupo na Zarina Hassan. I said ni kitu ambacho hatari kweli kweli. Kwa hiyo kumbe kipindi kile Zarina Hassan yupo na Diamond Platnumz, maana yake Diamond Platnumz alikuwa bado na possibility ya kupata watoto wawili nje ya mapenzi yake na Zarina Hassan. Umenipata vizuri? Maana yake Official Lynn alikuwa na mimba, Hamisa Mobetto naye alikuwa na mimba. Official Lynn kidogo mimba yake ikapata miscarriage, ikawa imeharibika, lakini Hamisa Mobetto mimba yake akapata kujifungua salama, au sio? Huyo ndo Chibu bwana, Chibu Dangote, mnyama fulani hivi anajiita Simba, au sio? Anadai yeye kuingia katika 18 zake hakuachi salama. Kwa hiyo Official Lynn kwa sasa hivi stori kubwa ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ana ujauzito. Sasa watu wanapata kujiuliza maswali kwamba kutokana na hii interview ambayo ameweza kufanya hivi karibuni, Official Lynn anaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz pale nyuma alikuwa yupo radhi kwenda kwa wazazi wake, kwenda kumtolea mahali Official Lynn na vitu kama vile, unaona eh? Na hivi karibuni pia kulizuka na story kwamba Official Lynn kafunga safari kutoka hapa Bongo Tanzania kwenda mpaka Dubai kwenda kuenjoy yeye pamoja na Diamond. Watu wengi tuliweza kufanikiwa kumuona Official Lynn yuko backstage kwenye tamasha lile la One African Festival, au sio, lililokuwa linafanyikia huko Dubai. Official Lynn alikuwa na Diamond Platnumz pale wakienjoy bata za hapa na pale, lakini pia walikuwepo na wasanii wengine, au sio? Sasa watu wakaunganisha matukio na kusema kwamba hii mimba itakuwa ni ya nani? Kwa sababu Official Lynn hapo awali alionekana yupo close sana na Diamond. Sasa hivi design kama hizo story tena zipo, wamekaushana, lakini mwisho wa siku Official Lynn amekuja kutuonesha kitu ambacho watu wengi tumebaki tumekishangaa kwamba Official Lynn mimba kaipata wapi? Official Lynn mimba kaipata wapi? Mpenzi wake ni nani? Au sio? Ya, naweza nikasema kwamba Official Lynn mimba kaipata kwa mwanaume. Sasa mpenzi wake au huyo mwanaume ni nani? Watu wengi sana hisia zao kubwa, hisia zao nyingi zipo kwa Diamond Platnumz. Chibu Denga anajiita Simba. Kwa hiyo maybe Simba akawa bado yupo mbioni kusubiria mtoto kutoka kwa Official Lynn. Nani ajuae? Kwa sababu bado hajataka kuweka wazi kwamba nani ambaye mwenye huyo mtoto ambaye bado yupo tumboni, au sio? Lakini Watanzania wengi wanatamani kujua kwamba nani ambaye ni baba wa mtoto wa Official Lynn, japokuwa watu wengi wanasema kwamba hapa atakuwa ni Diamond Platnumz, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea. Wewe unahisi nini ambacho Tanasha Donna atajisikia endapo Official Lynn akipata mimba? Wakati huo huo Tanasha Donna yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, alafu anamwamini sana. Aisee, mapenzi ni kizungumkuti, au sio? Mapenzi ni fumbo fulani hivi ambalo ni gumu sana kulitatua. Shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nao, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.